Waziri wa Trade, Your Excellency Sir, Daktari William Ruto, our First Lady Mama Rachel Ruto, Chairman Mr. Guru Reverend na wananchi wote, hamjambo. Mimi nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru naibu wa SAMAHANI, kumradhi, tumeishi naye kama naibu wa rais sana. Nichukue nafasi hii nimshukuru Rais wa Jamhuri yetu ya Kenya kwa kunichagua mimi kuwa waziri katika baraza la mawaziri. Ni heshima kubwa ambayo ametupa sisi kama wananchi wa Pwani, ingawaje mimi si waziri wa Pwani, ni waziri wa Kenya. Nilipokula kiapo niliapa kuwa waziri wa nchi nzima. Kwa hivyo nataka nimshukuru sana kwa dhati na niseme asante sana Your Excellency kwa hiyo nafasi ambayo umenipea. Mimi nataka niseme machache tu kwamba wakati Gonzirai akizungumza, alizungumza maneno mengi sana, na nataka niseme haya yote yatawezekana kwa ushirikiano na kuwa wavumilivu kiasi. Sisi kama mawaziri chini ya uongozi wa rais wetu wa Jamhuri ya Kenya, tuko na mipango mingi ambayo tumeanza hivi sasa kuzungumza naye na kuzungumza kama baraza. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa Gonzirai, nikuhakikishie ya kwamba mengi yatafanyika kwa sababu hali tulio nayo hivi sasa katika nchi yetu ya Kenya, na hili ni janga limekuwa kubwa ya njaa. Wanaoathirika zaidi ni watoto na kina mama. Na mipango iliyoko ni kwamba rais wetu ameamrisha, na jana mlisikia waziri hapa akisema tayari ameshapanga mipango ya kuhakikisha kwamba mahindi yameagizwa kwa wingi ndani ya taifa letu la Kenya, kwa sababu amejitolea, anajizatiti kuona ya kwamba hakuna Mkenya atakayekufa kwa njaa. Kwa hivyo hilo lipo, na mimi nataka nikuhakikishie, na hii ni short term plan. Long term amesema atahakikisha dams karibu 100 ziko tayari katika pipeline kuhakikisha ya kwamba ameweza kulidhibiti janga hili. Nimshukuru sana chairman aliyosema, chairman ilikuwa nafikiri anatupata tu sisi peke yetu wanasiasa, lakini mateso yalikuwa kila mahali. Nikushukuru sana rais kwa kuleta uhuru ambao hivi sasa hakuna mtu ambaye anapiga simu kupitia WhatsApp ama hizo platform zingine. Sisi sasa tunazungumza tukiwa huru kwa sababu Mheshimiwa William Ruto ametuletea uhuru huo. Kwa hivyo nataka niwahakikishie wale wenzangu ambao tulikuwa tumeona moto huko nyuma nyuma, hivi sasa tuko huru tena. Kwa hivyo nataka nikutolee hilo shaka. Lingine ni kwamba mimi nikiwa mtumishi wa umma na masuala ya kijinsia na usawa, nataka niwahimize wabunge na pia mashirika na viwanda kama vilivyoko hapa kwamba tuko na mpango wa kuongeza huduma mashinani. Nataka niwashukuru sana ndugu zetu wa Base Titanium. Walijenga, wako na mpango ambao wametuuliza kama wizara na tumewapatia idhini ya kujenga Huduma Centers ili yale ambayo umeyazungumza mheshimiwa yakawafikia watu mashinani. Kwa hivyo niombi pia kwa Mr. Guru na timu yake as part of CSR hapa Samburu, mimi nawaomba mukaweze kushirikiana na mbunge ili tukaweze kuwa na mikakati ya kujenga Huduma Center, alafu sisi kama wizara tulete hiyo platform, birth certificate ziwe zinapatikana hapa chini mashinani kwa urahisi, vitambulisho na zile services zingine. Kwa hivyo mimi nataka niwaombe wana viwanda na wale wote ambao tunashirikiana tuhakikishe kwamba tunaliangalia hili ili tuweze kuleta kabisa huduma mashinani. La mwisho, Bwana Guru, unajua mimi ni waziri wa jinsia na usawa. Umesema tutaenda kuandika wafanyikazi hapa. Tuwape pia kipaumbele kina mama katika kuandikwa kazi katika